Msikilizaji, safari bado inaendelea na kwa sasa tukiwa tunaianza sehemu ya 8 ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Kaiche Matola ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0652202560. Na ninakukumbusha kwamba Simulizi Club tunapatikana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, iwe Instagram, Facebook na YouTube. Andika jina hilo Simulizi Club utatupata pale Instagram. Hakikisha unatufollow, lakini upande wa YouTube muhimu zaidi, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata riwaya nyingine mpya na simulizi nyinginezo kutoka hapa Simulizi Club. Hii ni sauti ya PascoTuliano, na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 8 ya riwaya hii. Jumapili ya saa 12 kasorobo jioni ilimkuta Kanula akiwa anakabidhiwa funguo ya nyumba aliyokabidhiwa na mmoja wa wafanyakazi wa Patrick baada ya kupokelewa na huyo huyo stendi ya Mbezi, kisha kuletwa hadi eneo la Segerea katika moja ya nyumba ya bosi mkubwa Patrick. Ilikuwa ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala vyenye vyoo na bafu kila chumba, sebule moja kubwa na fensi ya ukuta. Kulikuwa na fenicha zote za kisasa zinazohitajika kuwa katika nyumba ya kisasa. Kiukweli, Kanula alijiona ni mtu mwenye bahati iliyochelewa kwake. Aliifurahia nyumba na kuanza kufurahia maisha kabla hata hajasainishwa mkataba, kwani tayari vilivyokuwa ndani ya makubaliano ya kazi vimeanza kutimizwa. Abarikiwe Patrick kwa haya yote. Mwanangu Nuru atafurahi sana kuja kuishi hapa. Nitafanya haraka kumleta hapa, akawaza Kanula baada ya kumaliza ukaguzi wa maeneo yote. Akafanya taratibu za kuikabidhi nyumba kwenye ulinzi wa Mola wake, akaswali rakaa kadhaa, kisha akasoma dua akitumia muda wa nusu saa. Ndipo aliporizika akiamini katika mafunzo yake ya dini tayari ametimiza wajibu wa kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu. Usiku huo hakutembelewa na mtu yeyote, hivyo aliweza hata kutoka kwenda kuswali swala ya insha katika msikiti ulio mtaa wa pili tu kutoka mtaa huo. Akakaa huko akiomba dua mbalimbali kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo ya mwanzo aliyofikishwa. Alipotoka alipitia katika moja ya mgahawa kati ya migahawa kadhaa iliyopo katika mtaa huo. Hapo akala chakula na maziwa yakisindikiza msosi wake huo, kisha akarudi kwake na kulala katika usiku wake wa kwanza ndani ya nyumba hiyo mpya ambayo haikuwa imewahi kukaliwa na mtu hapo awali tangu ijengwe. Usiku ule wakati amelala, aliota anapambana na nyoka wakubwa watatu, wote wakimkimbiza kumzuia kufanya kitu ambacho hakuwa amekielewa ni kitu gani. Alipambana na ile mijoka mikubwa, mpambano ukawa mkali sana. Mwisho wake akafanikiwa kuwakimbia, akiacha kuchukua kile kitu, na hapo akashtuka ndotoni, jasho likiwa linamwagika. Ni nini hiki? E Mwenyezi Mungu, akajiuliza kwa sauti ya kawaida swali hilo akiwa amelielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Akamka akatizama saa, ilikuwa ni saa 9:30 za usiku. Alienda bafuni akachukua udhu na kurudi chumbani akaanza kuswali. Alipomaliza swala ya rakaa moja akaona aishie hapo, akachukua Qur'ani, akaona asiishie hapo, akachukua Qur'ani na kusoma sura kadhaa alizochagua, na alipoona ameridhika akarudi kulala. Hapo hakuwa na ndoto mbaya tena mpaka kulipokucha akaamka kujiandaa, na saa 1 kasoro likaja gari kumfuata kwenda kazini. Ofisi na makao makuu ya kampuni ya PK Company Group ilikuwa ipo katika mtaa wa Narumbuzi, eneo la Karume, karibu na jengo la shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Dereva alimfikisha ofisini, akaongozwa mpaka ilipo ofisi ya mkurugenzi mkuu, bosi wa mkusanyiko wa makampuni hayo. Oh, karibu tena bwana Kanula, keti hapo kitini. Patrick Kisamvu akamkaribisha akiwa yupo kwenye kiti cha kuzunguka, mbele yake kukiwa na meza kubwa yenye laptop juu yake na mafaili kadhaa. Asante sana ndugu yangu, habari za asubuhi. Kanula akajibu ukaribisho na kutoa salamu kwa bosi wake. Salama kabisa upande wangu, sijui kwako na makazi yako mapya. Mimi namshukuru Mungu, salama kabisa, akajibu Kanula na kuketi kama vile ambavyo alielekezwa.
Mezani karibu na kiti alichokaa Kanula kulikuwa na karatasi kadhaa. Kumekucha ndugu yangu, naomba usome. Sasa kumekucha ndugu yangu, naomba usome mkataba huo hapo vizuri, kisha kama utaona umeridhika nao basi utasaini sehemu utakazotakiwa kusaini, kisha utanipa na mimi ni saini. Tukimaliza atakuja mwanasheria wa kampuni kushuhudia, kisha atagonga mhuri na itakuwa tayari umekuwa mwajiriwa wa kampuni yetu hii, ukisimamia kuanzia kampuni ya utalii, ya madini na ya uuzaji wa magari. Karibu sana. Aliongea Patrick na kumuonesha karatasi zinazotakiwa kusomwa. Kanula alizipitia kwa utulivu akizisoma karatasi zile. Alipofika mwisho wala hakuona kulikuwa na tatizo hasa. Alipofika mwisho wala hakuona kulikuwa na tatizo hasa ukizingatia yeye ni msomi. Yeye aliona ni kawaida kati ya mwajiri na mwajiriwa, akasaini. Alimsogezea bosi naye akasaini, kisha akainua simu ya ofisini akaongea kuomba mtu fulani aje mle ndani. Dakika mbili mbele akaingia mwanadada mmoja mrembo. Kanula, huyu ndiye mwanasheria wa kampuni yetu, anaitwa Amina Tawal. Amina, kutana na mkurugenzi wetu msaidizi, anaitwa Mr. Kanula Ramadhani Kadudu. Akatoa utambulisho Patrick. Kanula akasimama kwa heshima kutoka katika kiti. Oh, nimefurahi kukutana na Advocate Amina. Akamsalimia wakiwa wamepeana mikono. Mimi pia mkurugenzi, na tumaini u mzima na huko utokako wazima pia. Ni mzima kabisa na nitokako alhamdulillah, Mungu ashukuriwe, wanaendelea vizuri. Haya, asante sana na karibu sana. Waliachana mikono, Kanula akarudi kitini. Mwanasheria akafanya alichoagizwa na bosi wao. Kanula akapelekwa kukabidhiwa ofisi yake rasmi. Furaha iliyoje kwake. Jumatatu ya siku ya kwanza kwake Kanula iliisha ikiwa ni siku ya furaha sana kwake, kwa maana alikabidhiwa hadi gari ya kutembelea aina ya Toyota Vox rangi ya bluu ya kupendeza. Aliimaliza siku kisha akarudi nyumbani kwake Segerea mapema kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kwenda mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo. Na sasa msikilizaji, simulizi yetu inatuhamisha mpaka huko Namtumbo mkoani Ruvuma nchini Tanzania. Tumekuja hapa Mkuju ndugu yangu Kanula. Nimekuja kuangalia kama naweza kununua mgodi wa madini ya uranium. Hili eneo kuna upande serikali wamempa mwekezaji, lakini kuna upande waliachiwa wachimbaji wadogo. Baadaye hapo serikali imezuia uchimbaji kwa sababu wachimbaji wadogo hawana vifaa vya kisasa. Kwa hiyo imekuwa eneo hatarishi kwa wananchi. Mara nyingi ngema zinakatika na mashimo kugeuka kwa makaburi ya wachimbaji wadogo. Nilipewa taarifa na mtu mmoja kutoka Wizara ya Madini ili nije kuona ni nini naweza kufanya. Kwa hiyo kwa kuwa wewe upo, ndo nikaona tuje wote tuone mazingira ya hapa kwanza. Kuna mzee mmoja ndiye mzoefu wa eneo lote la hapa, ndio atakuwa mwenyeji wetu. Kuna mahali anatusubiri. Aliongea kwa kirefu Patrick huku akiwa anaendesha gari kufuata barabara, wakiwa wamelipita bango kubwa la utambulisho wa Mkuju River Mine. Mgodi wa Mto Mkuju ni mgodi mkubwa wa wazi uliopo eneo hili, ukiwa na hifadhi kubwa zaidi ya uranium. Ikikadiriwa eneo hili lina uranium tani milioni 182.1 za madini ya daraja 0.025. Mgodi huu umetengenezwa na kampuni ya Mantra Tanzania, kampuni tanzu ya Uranium One Group inayomilikiwa na Rosatom ya Urusi. Kanula hakuwa mtaalamu wa mambo haya madini na uwekezaji wake, kwa hivyo hakutia neno lolote. Alibaki akisikiliza tu anachoongea Patrick bila yeye kutia neno. Safari yao ilienda wakipita misitu iliyopo kando ya barabara, huku akipishana na watu wengine wachache sana walio kwenye vyombo vya usafiri na mmoja mmoja sana akiwa kwa miguu. Sasa mwenyeji wetu nafikiri ni yule mzee yule mwenye kofia pama la mkeka. Yaani ni yeye kabisa, na maana aliniambia nitamkuta kwenye mbuyu mkubwa ulio kando ya kibanda cha kuuza miwa. Patrick hakuwa anamjua mzee huyo, lakini alijiongeza alipokuwa anamwangalia, huku gari analoliendesha akiliendesha mwendo mdogo kabisa kujiongea ulipo mbuyu mkubwa na mbuyu pekee ulio kwenye barabara hiyo. Walimfikia mzee huyo ambaye alikuwa akionekana dhahiri naye alikuwa akiwasubiri wao. Shikamoo mzee, akasalimu Patrick akiwa ameshusha kioo cha gari cha upande wake wa dereva. Marahaba mwanangu, hujambo?
Mzee akajibu huku akapiga hatua kusogea pale dirishani. Hatujambo. Oha, akajibu Patrick kwa kutoa sauti ya ishara ya utambulisho. Ha leto. Mzee huyu wa umri wa miaka ya kukadiriwa 72 mpaka 75 alijibu akitabasamu. Yeye hakuwa na mapengo, alikuwa na meno yote ya mbele, ingawa hayakuwa meno safi yaliyoswakiwa, au kama yanaswakiwa basi yalikuwa yakiswakiwa bila dawa, kwa maana yalijaa unjano na mabaki ya mboga za majani. Macho yake yalikuwa mekundu na makali sana. Tunashukuru tumefika salama. Habari za hapa mzee wangu? Patrick akaongea akimtizama kwa umakini mno. Habari nzuri tu, inabidi tuendeni nyumbani kwangu kwanza, akajibu na kutoa maelekezo mzee huyo ambaye hakuna aliyekuwa anamjua jina lake. Sawa, panda kwenye gari basi, akamwambia, kisha akageuka kwa nyuma na kumsaidia kumfungulia mlango. Mzee akapanda kwenye gari na kufunga mlango. Nguo alizovaa zilikuwa zina harufu ya moshi iliyosikika vizuri puani mwa Patrick na Kanula. Poleni kwa safari ndefu kutoka pwani, akaongea baada ya gari kuanza kuondoka. Asante mzee, vipi njia ni hii au? Akajibu Patrick. Nenda mita chache kisha kuna njia ya mchepuko mtaiona kulia, ndio utakunja kuifuata hiyo, akaelekeza. Lafuzi yake ilikuwa ni kama watu wengi wa eneo la mkoa wa Ruvuma. Walikwenda wakifuata maelekezo hadi wakafika yalipo makazi ya mzee huyo. Ilikuwa ni nyumba ndogo ya udongo na haikuonyesha kama kuna mtu mwingine anaishi ukiacha yeye mzee huyo. Na muda huu wa saa 1 usiku kulikuwa na mbalamwezi kali iliyofanya eneo hili la nyumba lililozungukwa na misitu kuwa na vivuli vya miti mingi. Hapa sio kijiji? Kwa mara ya kwanza Kanula akauliza baada ya wote kuwa wameshuka kutoka ndani ya gari, akimuuliza Patrick. Maeneo mengi ya migodi Kanula huwa yanakuwa hivi, kwa hiyo usishangae. Nachoshangaa mimi ni kutokuta watu wengine wakati mzee huyu ametuambia ni nyumbani kwake, akajibu Patrick huku akihofu yeye kuonyesha kustajabika ili hali anajua hapo wamefuata nini. Mzee aliingia ndani katika kibanda chake kisha akatoka na benchi la kukaliwa na watu watatu. Akaenda akaliweka lilipo jiwe moja kwenye kona ya nyumba. Karibuni hapa wageni, akawakaribisha pale. Kanula na Patrick wakatizamana kisha wakapeana ishara wasogee walipoitwa. Wakati wanapiga hatua wakiwa wameongozana, Kanula aliona nyoka mkubwa anapita upande wa juu kama anahama eneo moja kwenda sehemu nyingine. Aliogopa sana, lakini hakutaka kumshtua mtu yeyote. Mimi naitwa Mzee Mapunda. Naona vile mna hofu vijana wangu. Naomba msihofu, mjisikie huru. Na chochote mtakachokiona, mimi ndio naisha hapa miaka yote, na mimi ni mtoto wa mtu wa kwanza kugundua eneo la pembezoni mwa mto Mkuju kama lina madini ya uranium. Lakini cha ajabu, umaskini umekuwa ndio nyumba yetu, akaongea mzee huyu, ili hali kichwani mwake hakuwa na ukweli wowote kuhusu hicho anachoongea, ukiacha jina tu ndio aliongea la ukweli. Oh, nimefahamu kufahamu mzee wangu. Mimi naitwa Mr. Patrick Kisamvu na huyu mwenzangu ni Mr. Kanula Ramadhan, akajibu na kutoa utambulisho Patrick. Oh, wewe ndio Patrick. Nimefurahi pia kukufahamu. Kama hamtajali nahitaji kuongea na wewe bosi mwenyewe kwanza, faraga kidogo. Mzee Mapunda akaongea huku akiwaangalia kwa zamu vijana hawa ambao walikuwa wamekaa kwenye benchi, yeye akiwa amekaa kwenye jiwe. Haina tabu, acha tuongee. Kanu, naomba niongee faraga na mzee hapa. Patrick alikubali na kumwomba ruhusa Kanula. Sawa, haina tabu, ongeeni tu. Kanula akawakubalia. Hakuwa na amani kabisa, lakini hakutaka yeyote kati ya hao watu wawili ajue yeye ana wasiwasi. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Moyo wangu una wasiwasi sana na hapa tulipo, akawaza Kanula huku akiwaangalia Patrick na mzee Mapunda wakiwa wameongozana kuelekea wanakwenda kuongea. Mzee Mapunda akamuongoza Patrick hadi ndani ya kijumba chake ndani. Nimeambiwa na mzee Chuku kuwa mtu uliyekuja naye hajui chochote kuhusu mlichoijia hapa, akaanza kuongea mzee Mapunda baada ya kufika ndani ambako kulikuwa kumewashwa kibatari ili kuleta mwanga, huku kukiwa na muonekano wa kutoridhisha kihewa na harufu. Ndiyo mzee, hajui chochote huyu. Sawa, sasa cha kufanya mimi nitaandaa chakula, lakini hatutakula pamoja.
Tutakula kama mnavyokula mjini, kila mtu na sahani yake. Yeye nitamwekea dawa katika mboga, akila tu atalewa kichawi na atafanya kile ambacho mimi na wewe tutataka afanye. Ah, sawa. Sasa ulevi huo wa kichawi utakaa kwa muda gani? Atakuwa kwenye ulevi wa kichawi hadi asubuhi. Kwa hivyo atalala na ulevi huo tukiwa tumeshamaliza kazi ya yeye kuchuma wa damu kwenye pango tutakaloenda baada ya kumaliza kula. Mzee Mapunda akafafanua. Sawa, tusikae sana hapa ndani, acha tumuwahi, lakini itakubidi upikie nje aone tunavyoandaa chakula, asije akakataa kula. Imekuwa vizuri hatukubeba chakula chochote zaidi ya maji ya kunywa. Patrick alikubali mpango kazi wa mzee Mapunda. Walijadiliana haraka haraka itakavyokuwa, wakatoka nje na kumkuta Kanula akiwa amesimama kando ya benchi akiwa anaangalia kwenye pori. Aliposikia mlango unafunguliwa, aligeuka haraka upande ule na kisha akakaa kwenye benchi. Vipi kijana? Mzee Mapunda akamhoji Kanula walipomfikia. Hapana, nimechoka tu kukaa, hasa ukizingatia tumekaa sana kwenye gari, safari ndefu kutoka Dar, akajibu Kanula, ikiwa ni jibu linaloendana na ukweli. Oh, pole sana. Wewe ni Muislamu? Mzee Mapunda akamuuliza tena. Ndiyo mzee. Oh, basi kuna kuku hapa kwa ajili yenu wageni. Acha nimlete ili umchinje na niweze kuandaa ugali ili tuweze kula na muweze kupumzika nyie watoto wa mjini. Mtalala kwenye gari yenu. Mi kama kawaida nitalala kwenye kibanda changu hiki, na kukikucha tutaenda kuangalia eneo la uwekezaji linalohitajika. Aliongea kwa kirefu mzee Mapunda, macho yake ya ujanja yakiwa yanazunguka huku na huko kwa haraka. Sawa mzee, Kanula akakubali. Ni dhahiri Kanula alikuwa akihitaji awe na ufahamu uliokuwa timilifu wakati huo, lakini macho yake yaliweza kuona, ila si uonaji uliokuwa wa kawaida. Alishangaa, kwa nini amekuwa hivi ghafla? Kwa nini? Kwa nini ameshindwa kumaliza ugali na vipande vya kuku? Kwa nini hayuko na akili yake anayoitambua? Ni akili tulivu na makini. Maswali haya alikuwa anajiuliza Kanula baada ya kuona kwa kasi anapoteza hali yake ya utimamu wa akili. Kichwa kilikuwa kama kinaelea hewani. Aliwaona Patrick na mzee Mapunda, lakini si kwa namna ya kawaida. Nini hiki mimi Kanula? Au lile joka kubwa liichatu sio lijoka la kawaida? Mungu nilinde mja wako, kwa kuwa wewe ndiye pekee mwenye kuona baya gani lipo hapa, aliwaza Kanula akiwa ameweka kiganja chake katika kichwa chake. Katika maisha yake alikuwa anasikia au kuona mtu amelewa, lakini hakuwa anajua kiundani zaidi mtu akilewa anakuwaje, kwa sababu yeye hakuwahi kulewa kilevi chochote kile, iwe cha kunywa au kuvuta. Hivyo hali aliyokuwa nayo baada ya kula chakula kilichopikwa na mzee Mapunda, alitokewa na hiyo hali. Hakutaka Patrick na huyo mzee wajue, lakini hawa watu walikuwa wanajua nini kimefanyika. Wakawa wanamwangalia hadi alipozidiwa, ikiwa amekula vipande viwili tu vya nyama ya kuku. Mwisho bwana Kanula alidondoka kwenye mkeka, fahamu zikamkata. Huyu jamaa hajawahi kutumia ulevi wote maishani mwake, ndio maana amezidiwa kwa dozi ndogo tu niliyomwekea, ambayo kama ni pombe basi ni alkoholi 4 tu. Ulevi unapoweza kumwangusha au kumlevya mtu wa miaka 6. Ulevi ambao unaweza kumwangusha au kumlevya mtu wa miaka 6 tu. Ni ajabu sana hii bwana mkubwa Patrick, aliongea mzee Mapunda huku anaendelea kula chakula chake, ugali na vipande vya nyama ya kuku ya kuchoma. Sasa kama hivi atafanyaje kazi? Akauliza Patrick, ili hali yeye akiwa ameingiwa na uoga akaacha hata kula. Nikimaliza kula nitaleta zana za kazi hapa, nitamzindua kutoka kwenye usingizi wa ulevi, kisha tutaondoka naye kwenda naye mapangoni. Wala usihofu mwanangu, akajibu. Ukimzindua ina maana atakuwa amerejesha fahamu na kutambua kila kitu. Na je, ataweza kuwa na wasiwasi kutokana na kuwa katika hali hii ya ghafla? Hapana, akizinduka hata sisi ataweza kututambua. Atajiona kama yupo kwenye ndoto. Umewahi kusikia wachawi huwa wanachukua watu na kwenda nao mashambani mwao kwa ajili ya kuwalimisha? Ndiyo, nimewahi kusikia. Basi yeye atakuwa katika hali hiyo. Dawa aliyokula ndiyo dawa ambayo wachawi huwa wanawalisha watu wanaowachukua kwenda kuwafanyisha kazi zao. Kwa hiyo kila kitu atafanya akiwa anaota, lakini kwetu yuko katika uhalisia, sio? Ndiyo. Vipi, umeshiba? Ndiyo, nimeshiba, asante sana. Hakuwa ameshiba, lakini hofu juu ya Kanula ilimfanya asitamani kuendelea kula.
Haya, acha mimi nile, akaongea mzee Mapunda, na kisha akakusanya vyakula vyote vya wageni wake akaweka kwenye sahani yake na kuendelea kula. Dakika 20 mbele, mzee Mapunda kwa kushirikiana na Patrick walimvua nguo zake Kanula, wakamvalisha mavazi ya kibwaya kilichofumwa kwa ukili sehemu zake za siri na kumfunga kipande cha kaniki nyeusi tumboni. Kisha mzee huyo akamnywesha dawa huku anaongea maneno ya kilugha kisichoeleweka, yaani lugha ya mizimu. Patrick naye akapewa mavazi kama hayo akavaa na kuwa kama alivyo Kanula kimavazi na alivyo mzee Mapunda. Wakawa sare sare kama timu ya bushi ya gazeti la katuni la Sani. Kanula alipiga chafya kali kisha taratibu akafumbua macho. Yalipokuwa sawa akamwangalia usoni mzee Mapunda. Anko Faki, akaongea Kanula baada ya kumtizama takribani dakika moja mzee Mapunda. Naam mjomba Kanula, akajibu mzee Mapunda akifurahi dawa yake inafanya kazi. Ha, Osman, mambo vipi? Akaongea tena Kanula, safari hii akiinuka na kumsogelea Patrick aliyemuita jina la Osman. Wakakumbatiana huko Patrick akiwa amestaajabu mno kwa anachokisikia na kukiona. Mjomba, umefika wakati mzuri, tulikuwa tunaenda mapangoni kuchuma uadamu. Tuna shida nalo, kwa hiyo shika panga hilo hapo twende. Mzee Mapunda akamwambia na kumkabidhi panga mkononi Kanula, naye akalipokea. Sio mbali Anko Faki? Akauliza Kanula, ambaye katika akili kichwani mwake alikuwa anajiona yuko ndotoni, amemtembelea mjomba wake aitwaye Faki anaishi mkoa wa Mbeya wilaya ya Tukuyu, ambaye ana mtoto wake anaitwa Osman ambaye kiumri yuko sawa na yeye Kanula. Sio mbali mjomba wangu, haya twendeni. Waliondoka wakiongozwa na mzee Mapunda, mzee wa pori hili, nyuma yake akifuata Kanula na wa mwisho akiwa Patrick. Safari ya kimya kimya bila mtu yeyote kuongea chochote ilikwenda wakishuka mabonde, makolongo na kupanda vilima vya hapa na pale kwa dakika 17, ndipo wakafika mahali kwenye kolongo kubwa lenye miamba ya mawe, eneo ambalo licha ya mbalamwezi lakini lilizongwa na giza nene la kutisha. Hapa ndipo kuna pango la kutisha linaloitwa pango la vumbi la msituni. Mahali hapa ndipo ambapo Kanula anatakiwa kuingia ndani. Akaongea kwa sauti ya chini mzee Mapunda akimnong'oneza Patrick. Ah, sasa kwa nini limeitwa vumbi la msituni? Akauliza Patrick, wote yeye na mzee Mapunda wakiwa wamesogeleana Bennett, ili hali Kanula amesimama mbele yao, haelewi chochote, anasubiri maelekezo afanye nini. Kifupi, Kanula alikuwa kama msukule kiakili. Ni linaitwa vumbi la msituni kwa sababu anayekuja hapa kikawaida bila dawa kama tulivyokuja sisi huwa analiona vumbi linalotibuka mahali hapa kote. Pana maajabu sana hapa mwanangu, akajibu mzee Mapunda, kisha akasogea na usinga wake aliyoushika akampita Kanula. Alikwenda akielekea chini linakoelekea kolongo hilo la mawe, huku akiwa anaupunga usinga wake hewani huku na huko. Aliendelea mpaka akawa haonekani, kisha akajitokeza. Njooni taratibu, Kanula atangulie mbele, akaongea mzee yule. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 8 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Tukutane katika sehemu ya 9 tufahamu kilichoendelea baada ya hapa. Hii ni sauti ya PascoTuliano.